Diamond Platnumz amejibu kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Kama umefuatilia, Mange Kimambi alianzisha story usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, akiweka clip, nafikiri mimi sijaziona. Kwa wale ambao wanatumia application ya Mange Kimambi basi watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho amekiweka, lakini inaonekana kwamba ni clip za Diamond Platnumz akiwa na mrembo mwingine. Sifahamu ni mrembo gani, so wale ambao wanatumia hiyo app watakuwa na majibu sahihi zaidi. Sasa Diamond yeye amejibu asubuhi hii leo siku ya Jumatano kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameandika, nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye na takriban miaka miwili sasa, na nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zitafuatwa. Shukrani. So huyu ni Diamond Platnumz akiweka ujumbe kufafanua ama kueleza side yake ya story kuhusiana na kinachoendelea huko mtandaoni. Kuna hizo klipu ambazo zimewekwa huko kwa Mange na zimekuwa story kubwa sana kuanzia Jumanne usiku mpaka leo Jumatano asubuhi. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini pia ukienda kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz, jana nimekuwekea story hapa, ameondoa ile post ambayo aliiweka siku ya Valentine's akimandikia maneno mazuri Zuchu kwamba anampenda na kumuelezea ni mwanamke wa namna gani. Lakini pia akaeleza issue ambayo watu wengi tukadhani ni swala la ndoa, akisema kwamba mwaka huu ana jambo lao kubwa ambalo hawezi kusubiri kuona likitokea. So ndo hivyo, haya yametokea, sijui hali ikoje, lakini haya ni maelezo ya Diamond Platnumz kuhusiana na hizo klipu ambazo zimekuwa zikisambaa ama kuwekwa kwenye hiyo platform ya Mange Kimambi. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.